Endelea msikilizaji na sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Katika sehemu ya tulikuwa tumeishia pale ambapo CDF Makubilo alikuwa ametuma watu ndani ya chuo cha NIT kwenda kumpata mlinzi ambaye inasemekana ni mtu kati ya watu watano ambao anawamiliki Jason na wanafanya kazi chini yake. Walipokuwa wamefika pale, wakawa wameenda kumkamata mwanafunzi na kuanza kumtesa kama alivyokuwa ameagizwa na CDF, yani mkuu wa majeshi. Baadaye akasikia sauti ikimwambia, nadhani mlitakiwa kutangaza tu moja kwa moja kama mnanihitaji mimi, na sio kuanza kumpiga bila sababu ya msingi kijana wa watu ambaye hajui chochote kile kwenye hii dunia kama wewe. Ni sauti hiyo iliyokuwa imekomaa ambayo iliwashtua wote watano. Hapo waligeuka sababu mtu huyo alikuwa ametokea upande wa pili, sehemu ambayo alikuwa amepaki magari yao. Alitokeza mbele yao na kumpa ishara mwanafunzi aondoke hilo eneo haraka sana, maana hata wenzake walikuwa wametoka mle darasani kwa kukimbia sana, kila mtu akiwa anaokoa maisha yake. Kwenye mwili wake alikuwa amevaa manguo makubwa sana ambayo yalikuwa hayaoneshi uhalisia wa mwili wake upoje. Chini alikuwa amevaa mabuti makubwa sana ambayo yalimfanya aonekanike kama ni mtu mrefu, huku uso wake ukiwa umefungwa kwa vitambaa kuanzia usoni na kichwani, yakiachwa macho tu pekee ndiyo ilikuwa yapo wazi. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, wasitende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 9. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, director niko nyuma maiki kujuza nini kilitokea. Natumai kama uliipata ndani ya SMX Hub simulizi basi umeenjoy sana, na bila shaka utakuwa unasubiria msimu wa pili au ulishamaliza tayari msimu wa pili. Kama unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi jua kabisa pale ndani ya SMX Hub iko mpaka mwisho kabisa, msimu wa pili unapatikana pale. Tena pamoja kujua nini kilijiri, WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu tamu Innocent Killer. Mona Lisa akiwa ndani ya gari, mawazo yake yalikuwa yako mbali sana wakati amejiegesha kwenye ile siti. Alikumbuka akiwa ndani ya nchi ya Marekani baada tu ya kutoka John F. Kennedy Street kwenye ile klabu, kutana mwanaume ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wake wa CIA, yani Central Intelligence Agency. Alivaa maski usoni baada ya kupanda kwenye pikipiki yake. Safari yake ilikuwa ni kuelekea sehemu ambayo alifuatilia kwa muda mrefu sana na kugundua kwamba ndipo kulikuwa ni nyumbani kwa Profesa Michael. Mzee alikuwa ni mmoja kati ya wahadhiri ndani ya chuo kikuu cha Harvard. Lengo la kwenda kumtafuta mzee huyo kimya kimya bila kujulikana lilikuwa ni kutaka kumbana ili aseme Jason alipoteleaje mle ndani, maana hicho kitu kilianza kumtisha sana na kumfanya kichwa chake akijaze vitu viwili kwa haraka haraka. Kwanza alihisi huenda Jason alipata tatizo kubwa, ndio maana hakujatoka tena mle ndani. Lakini jambo la pili, kama alifanikiwa kutoka mle ndani ina maana kwamba alitokea wapi? Inaonyesha kulikuwa na mambo ya siri sana ambayo alikuwa akiendelea. Alihitaji sana kuweza kuyafahamu pamoja na kumfahamu Profesa Michael alikuwa ni nani hasa. Hakutaka kabisa kujulikana, ndio maana usoni kwake alikuwa ameweka maski nyeusi, huku sikioni kwake akiweka kifaa ambacho kilikuwa kina waya mrefu sana ambao ulipitishwa mpaka karibu kabisa na mdomo, ambacho kazi yake kubwa ilikuwa ni kubadilisha sauti ili asiweze kujulikana. Aliendesha pikipiki yake mpaka eneo ambalo alikuwa anaishi watu wenye maisha mazuri kiasi. Hawakuwa juu sana wala hawakuwa chini sana, na hapo ndipo ambapo yeye alikuwa amejihakikishia kwamba palikuwa ni nyumbani kwa Profesa Michael. Aliacha pikipiki yake mbali sana na pale, ili hata kama likitokea lolote ile aone namna gani angeweza kujilinda na hatari yoyote kama inaweza kujitokeza. Alitembea taratibu sana mpaka nyuma ya nyumba. Alitoa tableti yake kwenye mfuko wa koti na kubonyeza mara 5 tu. Alihitaji kuzima kamera za hiyo nyumba ili isije kabisa ikabaki hata alama ya uwepo wake hapo, ingelikuja kuleta shida sana baadaye. Alidunda mara mbili tu na kutua ndani mithili ya paka ambaye alikuwa yuko ndani ya mawindo na hakuwa tayari kabisa kupoteza windo lake. Aligeuka huku na huku na hakuona mtu. Akaanza kusogelea eneo ambalo lilikuwa lina dirisha ili aweze kulifungua apenye ndani. Usijisumbue kuingia ndani, mimi nipo huko. Alafu sio vizuri kuingia namna hiyo kwenye nyumba za watu, ni kosa kubwa sana. Naweza hata nikakushtaki, ila kwa leo nitajifanya kama vile hakuna kilichotokea. Kama una maongezi na mimi njoo tu tuongee haraka sana niende kapumzike. Ilisikika sauti nyuma yake kutoka mbali kidogo ambayo ilimfanya moyo wake udunde kwa haraka sana. Hakuelewa mtu huyo alijuaje kama yeye atakuja ndani ya hiyo nyumba.
Aligeuka nyuma ili amuone huyo mtu. Alimwona mzee wa makamo tu kidogo akiwa yupo kwenye koti lake huku akipata kahawa. Sehemu ambayo alikuwa amekaa kulikuwa kuna maua mengi sana na marefu, hivyo ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kumuona, na sehemu hiyo ilionekanika kuwa na viti vya kukalia. Mona Lisa aliangaza huku na huko, hakuona mtu mwingine. Alisogea lile eneo akiwa anatoa bastola kwenye kiuno chake na kumsogelea mtu huyo. Mawazo yake yote alijua kama ni Profesa Michael. Cha ajabu, alifika pale alikutana na mzee mwingine tofauti kabisa, tena ambaye alikuwa ni mzungu. Profesa Michael yuko wapi? Aliuliza kwa ghadhabu sana kwa lugha ya Kiingereza, sauti ikiwa inatoka kama ya kiume, akiwa ananyoosha bastola yake kwa mtu huyo ambaye alikuwa hana wasiwasi. Akaendelea kupata kahawa yake. Haipendezi kijana mdogo kama wewe kukutana na mtu mzima kama mimi alafu unashindwa kunipa hata salamu tu, unaanza kuniuliza kwa jazba namna hiyo. Hiyo ni hatari sana kwa kizazi ambacho unaenda kuwa nacho wewe. Halafu ongea sauti yako usinipotezee muda. Nataka nikalale. Nilivyoona tu kwamba kuna ugeni, niliamua kusubiri hapa nimjue huyo mgeni wangu ni nani. Mzee huyo aliongea huku akiwa anatua hiyo kahawa yake chini. Aliongea mambo ambayo Mona Lisa yalianza kama kumtisha kiasi chake, akasahau hata swali ambalo alikuwa ameuliza yeye mwenyewe. Umejuaje kama utakuwa na mgeni? Hapa ni kwangu na huu ni mtaa wangu ambao nimeishi kwa muda mrefu sana. Waga najua kila nyumba wanalala saa ngapi. Waga najua muda ambao hili eneo linakuwa liko kimya sana. Huwa najua watu wanaamka saa ngapi na mtaa unachangamka saa ngapi. Majirani zangu wote nawajua na ndugu zao wote mimi nawajua. Najua wanatembelewa muda gani na hao ndugu zao huwaga wanaondoka saa ngapi. Hivyo baada ya kuona kwamba kuna pikipiki ilikuwa imeingia hapa mtaani, nikajua moja kwa moja huyu mgeni huyu atakuwa ni mgeni wangu, na ndio maana nikaamua kukusubiri hapa ili nikusikilize. Alijibu kwa kujiamini mno kwamba alikuwa anajua kwamba amepata mgeni, ndio maana alikuwa akimsubiri mgeni wake ili amsikilize. Mona Lisa alichoka sana. Alikuja hapo kwa asili kubwa sana, lakini kumbe alikuwa anajulikana kwamba anakuja bila hata shaka. Alielewa huo mtaa lazima kuna mtu au watu ambao waga wapo macho muda wote wanaulinda, kama sio kumlinda mzee huyo. Hivyo waga wanafuatilia kila hatua za mtaa huo na kujua nini ambacho kinaendelea. Okay, naomba uniambie haraka sana Profesa Michael yuko wapi kabla sijaingia kwenye dhambi ya kuweza kumua mzee kama wewe, maana unajifanya kunijua sana na unahisi kwamba wewe ndiye mtu makini sana. Binti mdogo sana namna hiyo unaweza kunitishia mtu ambaye ninaweza kumzaa babako kweli? Huna uoga japo kidogo tu binti yangu? Okay. Tufanye kwamba ndo maisha ambayo vijana mmeamua kuweza kuyachagua ya kuweza kutokuwa na heshima. Huyo Profesa Michael ndo nani? Na unataka nini kwake? Mimi naitwa Dr. Morgan. Kauli za mzee huyo zikamfanya azime hicho kifaa cha kubadilisha sauti kwa sababu aliona hakina umuhimu sana. Majibu ambayo alikuwa anayapata alimuongezea maswali mengine kwenye ubongo wake. Inawezekanaje huyo mzee akakana kabisa kuto kumjua Profesa Michael wakati yeye alihakikisha kabisa kwamba na kujipa wake kwamba hapo ni nyumbani kwa Profesa Michael? Lakini pia huyo mzee aliweza kutambua vipi kwamba yeye ni mwanamke na anaigiza sauti? Bila shaka huenda aliingia kwa mtu ambaye alikuwa ni mwepesi sana kwenye macho, lakini hakuwa kama yeye alivyokuwa anamdhania kwenye uhalisia wa mzee huyo. Wewe mzee, unanifanyia mzaha? Sio sasa, ngoja basi nikuguse kidogo ili upunguze huo uswahili wa kunijibu unavyojisikia. Alitamka kwa hasira sana baada ya kuona mzee huyo ni kama vile alikuwa anamchanganya tu, huku akiikoki bastola na kuhitaji kumpiga na kitako cha bastola mzee huyo. Kitu kilichomshangaza, alijishtukia yupo chini umbali kadhaa kutoka pale alipokuwa amesimama mwanzo. Bastola yake hakuwa nayo kwenye mikono yake tena, ilidondokea mbali. Mbavu yake ya upande wa kulia ilikuwa inamuuma sana na kumfanya aume meno yake kwa maumivu ambayo yalichanganyikana na hasira. Alituliza akili ili aelewe alifanywa nini. Alisimama na kumwona mtu akiwa amesimama mbele ya huyo mzee, huku huyo mzee akiwa anaendelea tu kupata kahawa yake bila hata wasiwasi. Wakati anajiandaa kushusha bastola hiyo ili ampige huyo mzee ambaye ajitambulisha kama Dr. Morgan, ambaye alihisi kama vile anampotezea muda, mkono wake ulidakwa kwa nguvu na kuvutwa kwa kasi, kisha akapigwa ngumi mbili kwenye mbavu yake na kushindiliwa teke zito kifuani ambalo likamrusha mbali, na bastola yenyewe ilimponyoka kwenye mikono yake na kudondokea mbali. Alitikisa kichwa chake baada ya akili yake kuweza kukumbuka hilo tukio, maana lilifanyika kwa muda mfupi sana ambao hata mwenyewe alishangaa mno.
Alimkadiria mtu huyo ambaye alikuwa na mavazi meusi kama yake, lakini yeye hakuvaa maski bali alikuwa amevaa barakoa pamoja na kitambaa ambacho alikuwa amekipitisha juu ya paji la uso wake na kuzipanga vizuri nywele zake. Sura ilikuwa haionekani kabisa. Alijikusanya na kuruka sarakasi mbili za mwendokasi akiwa amechomoa kisu chake kwenye buti lake. Alirusha kisu hicho kwa nguvu. Mwanamume aliinama akamsukuma mwanamke wakati anatua chini, akajigeuza kwa teke zito ambalo likampata mwanamume kwenye shingo yake mpaka akakunja sura yake, japo hakurudi nyuma. Hilo teke lilionekanika kumwingia vizuri. Mwanamke huyo hakuonekanika kuwa mtu wa kawaida. Mapigo yake yalionekanika kuwa ni ya aina ya watu ambao waga wanafanya kazi za mauaji, na anajua ni wapi apige na wapi akuguse ili ufe haraka sana. Mona Lisa alitabasamu kidogo ndani ya maski yake na kuja kwa mfumo wa kuzunguka huku akiwa anakizungusha kisu chake kwa kasi sana. Alihitaji kutoka na shingo ya mtu huyo ambaye hakuwa amemjua ni nani mpaka muda huo. Wakati huo Mr. Dr. Morgan alikuwa anapitia pitia tu magazeti sehemu ambayo alikuwa amekaa, huku watu wawili wakiwa wanaipasha miili yao. Mona Lisa alivyokuwa amesogea kwa mtu huyo alishangaa amekata hewa. Alihisi mtu huyo yuko pembeni, maana kilikuwa ni kitendo cha haraka sana. Aligeuka kwa wepesi na kutaka kuchoma sehemu ya moyo wa mtu huyo. Mtu huyo alirudi nyuma kidogo tu, kisha akamjia Mona Lisa kwa nguvu. Ni kama mara ya kwanza alikuwa anamuonea huruma, kwa sasa aliamua kuvaa uhalisia wake. Mona Lisa alipigwa ngumi ya kifua mpaka alikohoa. Kabla hajavuta pumzi, aliguswa kwenye bega na kiganja cha mkono, kisha akatishiwa ngumi ya uso ambayo ilikuwa inakuja kama mashine mpaka alifumba macho. Hakuwa na namna ya kuweza kuikwepa, lakini mtu huyo hakuifikisha, bali aliishusha tu na kumpiga nayo kifuani. Ilimpeleka mwanamke huyo mbali sana. Mwanaume huyo alienda kuiokota bastola ya Mona Lisa. Alivyosogeleana naye wakati akiwa anamkabidhi mwanamke huyo bastola yake, ndipo Mona Lisa akagundua kwamba huyo alikuwa ni kijana wa kiume tena mdogo tu. Nisingekuwa na kujua basi leo ningekuwa. Mwanamke mrembo kama hutaki kabisa kupigwa vibaya sana namna hii. Na ndio maana sijataka kabisa kukupiga usoni. Maana hakuna daktari ambaye angeweza kurudisha sura yako hiyo uliyokuwa nayo. Bado mwili wako ni mlaini sana, ambao hauwezi kabisa kuhimili hata pigo moja bila kuteteleka. Hivyo hakikisha kwamba hapa hauji kurudi tena. Kijana huyo aliongea bila kuwa na wasiwasi wakati akiwa anamkabidhi bibi huyo bastola yake ambayo alikuwa ameidondosha, kisha yeye akawa anaondoka ile eneo. Mona Lisa alibaki akiwa anawashangaa hao watu kwa sababu walionekana wanamjua sana, tena zaidi ya sana eti. Alikuwa kwenye mask, walimjuaje kama yeye ana sura nzuri na mtu huyo kusema kwamba eti kama asingelikuwa anamjua basi angemuua? Anamjua vipi na anahusiana naye vipi mpaka msamehe? Alijikuta akiwa mwingi wa wasiwasi na kujuta kabisa kuja hilo eneo. Una bahati sana mpaka amekuacha hai, basi ujue kabisa kwamba kuna sababu kubwa sana. Hakuna mtu anaweza kuja kunitishia mimi maisha alafu eti akaendelea kuishi tena. Jina langu kama mimi nilivyokuwa nimekuambia hapo awali naitwa Dr. Morgan. Nimekushangaa sana unasema kwamba Profesa Michael, kwani ni nani huyo na anahusiana nini na wewe? Mzee huyo alikuwa amesogea hilo eneo na kumkabidhi Mona Lisa kikombe cha kahawa. Alivamia hilo eneo lakini alijikuta yeye ndiye ambaye anakuwa ni kama mgeni mwalikwa kabisa. Hakuwa na cha kujificha ficha tena, aliamua tu kutoa na maski yake tu na kunywa hiyo kahawa. Hivi kwani nyie ni akina nani? Aliuliza wakiwa wanaelekea kukaa kwenye viti. Sisi ni watu wa kawaida tu kama wewe hapo. Mimi ni dokta, nina mali nyingi sana, hivyo kuna watu wengi sana waga wanahitaji kuweza kunipata ili wajichukulie mali zangu, na ndio maana nina walinzi binafsi. Lakini pia wewe nakujua ni moja kati ya wanafunzi pale chuo kikuu cha Harvard, kwa sababu waga nafundisha pale mara moja moja, na kwenye mifumo ya chuo mimi nina kila picha ya mwanafunzi wa pale, maana waga napima sana DNA zenu, na ndio maana mimi nakujua vizuri sana. Hata kijana wangu pia anakujua kupitia hilo, kwani waga ananisaidia baadhi ya kazi. Hicho ndicho ambacho kimekufanya kubaki kwa salama. Tuachane nayo, kwani huyo unayemtafuta ni nani? Mzee huyo akatoa maelezo kwa kujibu swali la Mona Lisa, huku naye akimuuliza swali Mona Lisa. Ni profesa ndani ya chuo cha Harvard. Kuna siku niliwahi kumuona akiwa anaingia hapa, hivyo nikajua kwamba ni kwake. Naomba unisamehe sana kwa usumbufu niliokuwa nimeuleta kwako. Sasa ndio na bastola. Vipi kakufanya nini? Hamna, ni mambo tu binafsi. Mona Lisa alijibu huku akiwa amenyanyuka na kuanza kuondoka, kutaka hata kumpa ukweli mzee huyo. Alikuwa anaelekea nyuma ya ukuta ili aruke tena, lakini mzee huyo alimpa ishara kwamba apitie mlangoni tu, naye akafanya hivyo. Ndio madhara ya kwenda kwa watu bila kutoa taarifa na kupiga hodi.
Ulijia ukutani unataka kuondoka, unaanza kufikiria kupitia ukutani tena. Wakati ushakujua wewe ni nani? Pumbavu kabisa. Ni maneno yangu wewe msikilizaji. Baada ya kufika nje, aligeuka na kuiangalia hiyo nyumba akiwa na maumivu kwenye mbavu yake. Aliwaza sana na alikuwa na uhakika kwamba hapo ndipo alipokuwa ameona mtu huyo. Sasa nini ambacho kilifanyika mpaka awe ameikosea akili yake? Aligoma kabisa kuamini, akaamua kuondoka. Dr. Morgan aliingia ndani kwake haraka sana na kupitiliza mpaka kwenye chumba chake. Aliingia kwenye mashine moja hivi ambamo alikuwa kwa dakika 10, na baada ya kutoka kwenye mashine hiyo alikuwa amebadilika kabisa na sura yake ilirudi kwenye uhalisia. Huyu alikuwa ni Profesa Michael mwenyewe. Alichukua kinywaji chake na kuanza kunywa taratibu kabisa. Watu hao. Mona Lisa baada ya kuondoka ile eneo kuamini kabisa. Alipiga simu mahali na kutaka upande wa pili kwenye simu hiyo uende na watu wa kutosha kwenye nyumba ambayo yeye alielekeza sehemu hiyo, watamkuta mzee mmoja, wahakikisha kwamba wanaondoka naye. Alisubiri kwa masaa mawili, jibu alilopewa lilimchosha sana. Watu aliokuwa amewagiza walimrudishia majibu kwamba kwenye hiyo nyumba hakuna mzee yoyote yule, bali ilikuwa ni familia ya baba mmoja mwenye mke na mtoto mmoja, tena ni askari. Hakuamini mpaka alipokuwa ametumiwa video ya nyumba ilikuwa ni ile ile. Kumbukumbu zake ziliishia hapo wakati akiwa ameshtuka kwenye gari. Alikuwa amefika, Levandia alikuwa amemwamsha na rasmi sasa alikuwa ametua kwenye viunga vya nchi ya amani kukamilisha kazi ambayo alisema kwamba anakuja kuifanya pamoja na kumtafuta mwanaume wake. Sawa, turudi kule kwenye varangati la NIT msikilizaji. Ndio wewe mmoja miongoni mwa hao watano wanaodaiwa kuwa wasiri sana. Kiongozi wa hao wanaume watano ambao walikuwa wametumwa na mkuu wa majeshi ndani ya chuo cha NIT aliongea kwa sauti yake nzito baada tu ya kumuona mwanaume huyo ambaye hata uso wake ulikuwa hauonekaniki kabisa. Hiyo kauli ilimshtua sana, japo hakutaka kuonesha mshtuko wa moja kwa moja. Hii ni hatari sana kama tumeshaanza kujulikana, ni ishara mbaya mno hii. Alijiongelesha mwenyewe kwenye nafsi yake akionyesha wasiwasi wa wazi kabisa baada ya kusikia hayo maneno. Hakujibu chochote kile. Alikuwa anawakadiria tu wanaume. Toa jibu la ninachokuuliza kabla sijapata hatia ya kuweza kuua kiumbe kisichokuwa na hatia yoyote ile. Watu wa kawaida kama nyie ndio mnasema kwamba mnaogopa kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Okay. Nani ambaye kawapa taarifa kwamba mtanikuta hapa? Hakuwa na cha kuwaficha wanaume kwa sababu aliona ni kama vile walikuwa na taarifa za kutosha sana, hivyo walikuwa wanajua kwamba kuna mtu hili eneo, japo alijua kabisa kwamba walikuwa hawamjui sura yake. Acha kupoteza muda kuuliza maswali ya kijinga. Jifunge mwenyewe pingu hizo hapo, kisha tuondoke hapa. Jibu la mwanaume huyo likamfanya achukie sana. Yaani walikuwa wanamchukulia vipi eti mpaka wamrushie hizo pingu na kumwambia jifunge mwenyewe? Una mtu yeyote yule kwenye familia yako ambaye anakutegemea labda na ukiondoka ataishi maisha magumu sana? Alimuuliza mwanajeshi huyo kwa hasira sana, huenda alikuwa anataka kufanya matokeo ya kutisha sana kwenye hilo eneo. Wapo mawala wengi sana ambao wanaishi hapa mjini kwa sababu ya kutegemea uwepo wangu. Acha kupoteza muda, usije kabisa ukafanya nikakuua badala ya kukupeleka unakohitajika. Aliongea akiwa anawapa ishara vijana wale wamchukue mwanaume huyo ambaye alionekanika kwamba alikuwa ni kijana mdogo sana. Kuna wanazuoni wawili waga napenda sana kauli zao. Wa kwanza aliwahi kusema kwamba watu wapo hai kwa sababu tu ni kosa kisheria kuwaua. Alimaanisha kwamba hivi kuna watu hawatakiwi kuwa hai basi tu ni kwa sababu tu sheria inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Lakini mwingine akasema kwamba kuna watu waga wanakufa wakiwa na miaka 25 ila waga wanazikwa wakiwa na miaka 75. Huyu wa pili alimaanisha kwa wale watu ambao hawana akili. Sasa mmoja wao ni wewe hapo. Unakuja kumtisha mtu ambaye humjui kwa sababu tu umeambiwa kwamba kamchukue bila hata kujiuliza kwa sababu ipi unamchukua. Unakazania tu. Mimi waga siongei sana leo, nimeongea kwa sababu nipo eneo ambalo najua kabisa kwamba linahitaji amani na usalama wa wanafunzi. Hawataki kabisa kuona mambo ya ajabu, na ndio maana nimekuwa mstaarabu sana, vinginevyo mpaka wakati huu ungekuwa unahangaika kuitafuta pumzi yako ya mwisho. Mimi nimeshajua kwa sura zenu na nitawatafuta nitakapokuwa na shida na nyie. Nendeni tu mkamwambie huyo ambaye amewatuma kwamba kama amefanikiwa kuweza kutambua uwepo wetu, basi ni muda mfupi sana umebaki ili tuweze kumfikia. Hivyo mpatie taarifa kwamba ana miezi 6 tu ya kuishi anavyotaka. Baada ya hapo ataishi kwa namna tunavyotaka sisi. Maneno ya busara pamoja na maelekezo yalimtoka kijana huyo huku akiwa anageuka na kuanza kuondoka ile eneo, maana Aliwasihi waweze kuondoka kwa amani tu kwa sababu eneo ambalo alikuwepo hakutakiwa kabisa kuweza kufanya mambo ya kutisha, labda kama ingelazimu kufanya hivyo basi asingelikuwa namna nyingine. Hakufika mbali sana, kahisi hatua za mtu zilikuwa zinamjia pale alipo. Aliyafumba macho yake, wakati alipoyafumbua alikuwa ni mekundu sana. Alikuwa anajitoa ule ufahamu wa kibinadamu na kuwa na huruma. Alihitaji kuingia kwenye ulimwengu wa uhalisia wake. Kama watu wao walishindwa kumuelewa kwa mdomo, basi walitakiwa kuweza kujutia kufanya maamuzi ya kijinga, na sa dunia ingewapa namna sahihi na nzuri zaidi ya kuweza kuishi na wanadamu. Aligeuka kwa kasi sana mwanaume ambaye alikuwa anakuja kwa nguvu kubwa. Alikuwa yupo karibu kufika hilo eneo, ila alipunguza spidi baada ya kuhisi kama anaona kivuli cha mtu kinakuja na sio mtu kamili. Alitoa macho, ila alikuwa anajipotezea sana muda wa kuwa salama. Alipigwa na ngumi sita kwenye shingo yake. Shingo ililainika kama mlenda, hakuwa na uhai tena kwenye mwili wake. Kisha alipigwa na buti mbili za kifua baada ya mwanaume huyo kujirusha hewani na kutua akiwa amesimama. Mwanajeshi huyo alienda kudondokea mbele ya miguu ya kiongozi wao huyo wa hao watu watano. Aliinama na kumkagua mwenzake, alikuwa amekufa miaka mingi sana. Alishtuka sana, inawezekana vipi mtu afe kirahisi sana namna hiyo? Walipata hasira sana. Wanajeshi wawili ambao walichomoa visu walikuwa wanamwendea huyo jamaa kijana baada ya kuona ameleta madhara kwa mwenzao. Hawakutaka kutumia risasi kwa sababu zingeleta kelele na kuzua taharuki sana ndani ya hilo eneo. Visu vyao ambavyo vilikuwa vimerushwa kwa nguvu vilizama kwenye gwanda la mwanaume huyo, lakini hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kugusa mwili wake. Mmoja alizungushiwa kiganja kwenye mbavu zake wakati akiwa anajinasua. Aliguswa na ngumi mithili ya tofali kwenye tumbo. Alihema kama vile kagongwa na nyundo. Hata kisu hakuwa na nguvu ya kuweza kukishika tena. Kilimponyoka na kutua kwenye mikono ya kijana huyo. Alikizamisha kwenye shingo ya mwanajeshi huyo na kuichana kama vile alikuwa anachana karatasi. Mwanaume huyo aliachiwa na kudondoka chini akiwa anarukaruka kama maji yanavyokuwa yanachemka. Mwenzake alikuwa anatetemeka, alishangaa damu zikiwa zinamtoka kwenye kifua chake upande wa moyo. Alihisi kachomwa na kisu chake, lakini alikuwa nacho mkononi. Aliinua macho yake na kuona kuna nguo nyeusi ndilo lilikuwa limefika kwenye kifua chake. Hapo ndipo aligundua kwamba ndani ya nguo nyeusi kulikuwa kuna upanga wa mwanaume huyo. Alizungusha nguo hilo ambalo lilikuwa lipo ndani ya mwili wake. Huenda ndio maana alikuwa anavaa nguo mikubwa, kumbe humo ndani alikuwa ana upanga mkubwa na mgumu sana. Sasa ulikuwa unaonekanika vyema. Huo ndio ambao alikuwa amemchomoa nao mwanajeshi huyo. Akiwa anatapatapa, upanga huo ulizamishwa zaidi, kisha ukalazimishwa kuweza kushushwa chini. Ni kama vile alikuwa anamfanyia operation. Alitoa sana macho kuomba msaada, ila hakuweza kabisa kutamka neno lolote lile. Alikufa hapo hapo. Wawili walikuwa wamebaki, walikuwa wameanza kuogopa sana. Hata ule kiongozi wa hao wanajeshi aliona ule upanga ukiwa umerushwa lile eneo ambalo yeye alikuwepo. Alimvuta mwanajeshi mwenzake na kumtumia kama ngao. Upanga huo ulienda kunasa kwenye koromeo la kijana huyo, ilibaki kidogo tu kuweza kufika mpaka kwake. Alibaki akiwa anatetemeka sana. Mimi ndo huyo ambaye wewe umekuja hapa kumfuata na kusema kwamba unamchukua kirahisi sana namna hiyo. Vipi, unahitaji tuongozane wote? Kijana huyo aliongea wakati akiwa amefika hapo na kuchomoa upanga wake. Alitoa mafuta kwenye kikopo akausafisha na kurudisha kwenye nguo lake na kuzamisha kwenye minguo yake hiyo mikubwa aliyokuwa ameivaa. Akatoa bastola lake kiunoni ambayo ilikuwa na kizuia sauti. Alimiminia risasi 5 yule mwanajeshi ambaye kiongozi wao alimtumia kama ngao kwa sababu alikuwa bado anahema pale chini. Hapana, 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 naomba unisamehe sana, alitamka kwa wasiwasi sana akiwa anasogea nyuma. Hii dunia sio salama sana kama unavyohisi, na ndio maana unajiamini na kuhisi kwamba unaweza kuingia sehemu yote ile bila hata wewe kuogopa chochote kile. Leo nimekuonea huruma wewe kwa sababu huenda ulikuwa haufahamu chochote kile, na pia nakuacha salama ili uirudishe miili kwa ya hao wenzako ikazikwe. Nenda kamwambie huyo aliyekutuma ile kauli ambayo nimekuambia mwanzo. Ataishi anavyotaka yeye kwa miezi 6, ila baada ya hapo ataishi kama tunavyotaka sisi. Aliongea kwa msisitizo akiwa anamwangalia mwanaume huyo na kuanza kuondoka hilo eneo. Wewe unaitwa nani? Mwanajeshi huyo alijivika ujasiri na kuuliza.
Aligeuka na kumwangalia kwa umakini sana. Hakikisha unasafisha hilo eneo, pasibaki hata alama yote ile. We are the five poisoned serial killers. Waweza kutuita the toxic. Sisi tutarudi uraiani baada ya miezi 6. Hivyo waambie hao watu wajiandae. Wamefanya kosa kubwa sana ambalo hatuwezi kabisa kuwasamehe. Mimi nakwenda, nina imani mimi na wewe tutakuja kuonana tena. Kama tutaonana uwe umeokoka, vinginevyo nitakuua. Alitamka huku akiwa ameanza kuondoka. Alipotelea ndani ya majengo na hakueleweka anaenda wapi, ila aliahidi kwamba watarudi baada ya miezi 6. Maana yake ni kwamba kwa huo muda walikuwa wanapotea kwenye michanganyiko ya watu, na kauli yake ya kusema kwamba hawataonana tena ilimaanisha kwamba hata wakirudi ndani ya hilo eneo basi wasingeweza kumpata tena. Maana yake baada ya kugundulika kwamba yuko eneo hilo, basi alikuwa anapotea jumla. Yule mwanajeshi alichukua miili ya wenzake na kuipakiza kwenye gari moja akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Aliwasha gari na kutoka nayo hilo eneo, mwili wake ukiwa unatetemeka mno. Mambo ambayo alikuwa ameyaona mbele yake yalikuwa yanamnyima kabisa amani. Hali hiyo ikampelekea yeye kuendesha gari mithili ya kichaa. Alifika Kawe na kugonga geti kwa fujo sana mpaka walinzi wa kwenye hiyo nyumba walishangaa mno. Baada ya kufungua, kijana huyo alikimbilia mpaka ndani ambako alimkuta mheshimiwa akiwa amekaliwa na mrembo mmoja. Mpaka muda huo alikuwa anaendelea kupata burudani na kuzisurubu nyeti zake. Mwanajeshi huyo akiwa yupo kwenye suti yake alipiga magoti mbele ya mkuu wa majeshi. Nipe maelezo. Aliongea kwa ukali huku akiwa anamtoa mwanamke huyo juu yake na kusimama. Alisimama na kwenda kwenye kabati, alitoa pesa na kuwarushia wanawake hao akiwataka wavae haraka sana na kuondoka humo ndani, na kama ni nguo basi wakavalia huko nje. Hali aliyokuwa ameiona kwa kijana wake alijua moja kwa moja huko anakotoka hakukuwa kwema, kama sio mambo kuharibika. Wanawake hao waliondoka humo ndani wakiwa uchi, kila mtu akiwa ameshika nguo yake na pesa mkononi. Kwao kutoka hivyo hakukuwa na shida kabisa. Shida yao ilikuwa ni pesa tu, na kila mtu alikuwa amejivunia milioni 2 tena kwa muda mfupi tu wa kumfurahisha tajiri huyo hapo ambaye haukujua kama alikuwa ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania. Hiyo pesa ni mshahara wa mwezi wa mtu mwenye kazi ya maana sana, lakini wao masaa kadhaa tu walikuwa nayo, na muda huo huo walitarajia kwenda kuendelea na hiyo biashara yao. Ndio maisha halisi ya sasa hivi kwenye ulimwengu. Mkuu, naomba unisamehe sana. Wale sio watu kama tulivyokuwa tumesema, ni kama mashine ambazo zimetengenezwa. Tumefanikiwa kuweza kukutana naye muda sio mrefu. Yuko wapi? Mbona tumekuja huku na nimekuambia kabisa kwamba mpeleke Dark House. CDF alitamka akiwa anavaa nguo nzito ambayo iliufunika mwili wake vizuri kabisa. Wenzangu wote wamekufa. What? Kauli hiyo ilimshtua sana CDF na kumfanya amsogelee kijana huyo na kumshika shingo kama mtu ambaye alikuwa anahitaji kumnyonga. Tumefika pale, tumefanya kama mlivyokuwa umetuelekeza. Baadaye akaja kujitokeza kweli, amewaua wenzangu vifo vibaya sana, nikiwa naona mbele ya macho yangu mimi, na amenipa maagizo ambayo alisema kwamba ni muhimu sana mimi kuweza kufikishia wewe. Alikuwa anatamka kwa shida sana, kwa maana alivyokuwa amekabwa. Alikaziwa macho mpaka yeye mwenyewe akaamua kuendelea kutoa maelekezo. Amesema kwamba utaishi unavyotaka wewe kwa miezi 6 tu, lakini baada ya muda kuisha utaishi kwa namna ambavyo watakavyokuwa wanataka wao. Nimuulize jina lake, hajanitajia, ila amesema kwamba wao wanaitwa the Five Poison Serial Killers au the Toxic. CDF alizungusha shingo ya kijana huyo na kuitupa chini baada ya kuyasikia hayo maelezo. Alipiga meza kwa hasira sana mpaka baadhi ya vijana wake waliokuwa nje wakaingia ndani na kuhisi kwamba huenda bosi wao alikuwa yupo kwenye matatizo, lakini walichokutana nacho ni mwili tu wa mwenzao ukiwa uko chini. Waliuchukua na kwenda kuupakiza kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo, kukiwa kuna miili ya wenzake wanne. Kisha mmoja wa hao wanaume akaondoka na hilo gari. Kazi ilikuwa ni kwenda kuiteketeza miili hiyo. CDF alipandisha mpaka chumbani kwake, alichukua simu na kupiga mali. Hiko chuo cha NIT nahitaji kesho kiwe kipo chini ya jeshi, kuna kazi maalum ya kuweza kwenda kuifanya pale. Hakikisha kwa kesho hakuna shughuli ambayo inaendelea mpaka nitakapokuwa nimetoa ruhusa yangu mimi. Aliongea kwa jazba sana na kukata simu yake akiwa na ghadhabu mno. Akiwa kwenye hayo mawazo, simu yake ilianza kuita. Alivyoangalia alikuta kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni IGP.
Sikiliza, aliongea kwa sauti ambayo haikuwa na kirafiki hata kidogo. Ndugu yangu, hebu nisikilize kwa umakini kwa mara ya mwisho tena. Sikwambia kwa sababu eti nakufuatilia sana, ila wewe kwangu ni kama kaka na nakuheshimu sana. Tumetoka mbali mno. Mimi binafsi kwa yote ambayo na uhakika kwamba umeyafanya nitakusamehe. Kwa najua kabisa binadamu tumezaliwa tukiwa tuko watu wenye tamaa sana. Huenda uliteleza, ila kuna mtu hata kuelewa siku utakapokuwa hauna namna zaidi ya kutegemea msamaha. Uendelee kuyalinda maisha yako. Hata mimi sina uwezo wa kuweza kumzuia wala kukulinda wewe. Hebu achana kabisa na mambo ndugu yangu. Leo nimepata habari mchana uliagiza vijana wako waende pale, ila ni kwa sababu tu bado huwajui hao watoto aise. Ipo siku utanikumbuka sana. Na alikata simu hiyo baada ya kuona kama vile mwenzake huyo alikuwa anampotezea tu muda. Kwanza alimuona kama mnafiki sana, maana alionekana kuyajua mambo mengi mno, lakini cha ajabu ni kwamba hakuwahi kabisa kumwambia chochote kile. Na hata juzi alitoka kumpa taarifa ambazo ndani yake zilikuwa zina ukakasi mwingi sana. Kwa sababu wameamua iwe hivi basi na mimi nawasubiri kwa hiyo miezi 6 ifike ili nijidhihirishe mimi ni nani. Nadhani pia ni muda sahihi pia wa kuanza kuwaagiza vijana wangu kazini kwa yeyote yule atakayejifanya kwamba anaingilia katika hili. Basi hata fanikiwa kumaliza masaa 24 na wasubiri wapuuzi nyie. Atakuwa msitizo sana huku akipasua simu ambayo ilikuwa ipo kwenye mkono wake na kutoka humo ndani. Vyombo vya habari vilikuwa viko busy sana kuongelea jambo moja, hata mtaani pia watu walikuwa wamejazana kila sehemu wakiwa wanaongelea jambo moja tu ambalo lilishtua nchi majira ya asubuhi. Kilichokuwa kimeleta taharuki yote hiyo ilikuwa ni makaratasi ambayo yalikuwa yamesambazwa na kubandikwa kila sehemu ndani ya Dar es Salaam. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kimezua hiyo taharuki kubwa sana ndani ya ile jiji. Ilibandikwa kuanzia sehemu ya nguzo za umeme, maofisi mbalimbali, kwenye mabango ya barabarani, kwenye vituo vya mabasi, treni, airport, viwandani, mpaka kwenye sehemu za biashara na masokoni pia. Maofisa wa polisi walisambazwa kila sehemu ili kuhakikisha kwamba karatasi hizo zinabanduliwa na kuondolewa kwa haraka sana, lakini waliacha mara moja baada ya kupokea maagizo kutoka kwa IGP kwamba waache mara moja hicho kitu ambacho walichokuwa wanakifanya, kwa sababu walikuwa wanaelekea kulichafua jeshi la polisi. Mkuu, hivyo nahisi kuwauzia kuyatoa makaratasi ni maamuzi sahihi sana. Utapewa alikuwa yupo karibu sana na IGP sikio, kwa sababu ndiye mtu ambaye aliwahi ofisini kwa bosi wake kwenda kutoa hizo taarifa ambazo zilikuwa zinaonekanika kuanza kuongelewa sana kila sehemu. Huo ndo uamuzi bora zaidi ambao utatuweka sisi kwenye mikono salama, la sivyo tutajichafua sana na jeshi la polisi tutaonekanika kwamba hatuna maana yote ile. Kivipi mkuu, sijakuelewa? Angalia kilichoandikwa kwenye hayo makaratasi kisha pima hali ya wananchi kwenye vichwa vyao kwa sasa hivi. Kilichoandikwa ni kitu ambacho wao wanataka kifanyiwe kazi. Sasa ukianza kuyatoa unamaanisha nini? Watajua kwamba huenda kuna mambo ambayo tunaficha, na ndio maana hatutaki kabisa kuwaunga mkono watu ambao wanajitokeza kuweza kupambana na hiyo hali ambayo ilikuwa inaendelea kwenye nchi yetu. Ukiachana na hilo, hizo habari zipo kila sehemu, mpaka kwenye vyombo vikubwa vya habari, kuanzia mitandaoni, kwenye runinga, mpaka kwenye simu. Unahisi kwamba hapa ukizitoa utakuwa umefanya nini zaidi ya kupoteza tu muda? Jibu la IGP likamfanya kijana huyo ambaye siku ya kwanza wakiwa wameenda kuangalia sehemu ambayo jaji mkuu aliuawa, walizinguana sana na SP Bakari Zalimu ambaye alikuwa ni mkubwa kwake kwa cheo, naye ndiye alikuwa msaidizi wake, lakini hakuwa akiiva sana kwa sababu Utapewa alikuwa anapenda sana kuchukulia mambo mazito kiwepesi mno. Nimekuelewa mkuu. Kwa hiyo kinatakiwa kifanyike nini? SP atakupa maelekezo yote nini cha kufanya. Yuko wapi kwanza? Alikunja sura baada ya mtu huyo kutajwa hapo mahali. Bado hajafika. Mpigie simu haraka sana, mwambie kwamba namhitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu. Alinyanyua simu yake wakati anataka kupiga ASP Bakari Zalimu alitokea kwenye hiyo sehemu na kutoa heshima kwa IGP. Hivyo hivyo Utapewa naye alitoa salamu kwa ASP ambaye hata hakuhangaika kumjibu chochote kile. Nifuate ofisini, IGP alitamka akiwa anaanza kuondoka, na SP huyo alianza kumfuata. Aligeuka kumwangalia Utapewa, alikuwa anamwangalia jicho baya sana. Ipo siku utaingia kwenye 18 zangu tu wewe. Utapewa alitamka mwenyewe kwa hasira sana akiwa anatoka hiyo sehemu na kwenda kwenye ofisi yake kusubiri maagizo ambayo angekuja kupewa. Umeona kinachoendelea? Mimi ndo nilifanya hiyo kazi. Maneno yake yalimfanya IGP ageuke na kumwangalia sana kijana wake huyo. Ulikutana naye mara ya mwisho lini na wapi? Jana usiku. Alinifuata kwenye ile eneo langu lile. Ilikuwaje? Alikuja lile eneo nilishangaa sana. Imekuwaje mpaka akajua kwamba niko pale?
Baadaye akaja kuniambia kwamba simu yangu ndio ambayo ilimfanya mpaka nijulikane mahali nilipo. Ila kilichokinishangaza anaonekana kwamba ananijua zaidi ya pale mpaka nilibaki nikiwa nashangaa sana. Nakumbuka kauli yake ya mwisho aliniambia kwamba nichapishe hizo karatasi kisha nitafute vijana wengi sana waweze kuzisambaza sehemu zote za jiji la Dar es Salaam, huku akiwa ameniachia milioni 50 za Kitanzania kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo. Nilijiuliza sana huyu mtu ni nani mpaka ananiagiza mimi kazi hiyo, ila sikutaka sana kumuuliza kwa sababu nilikuwa nina uhakika kabisa huenda ni wewe ndio umemtuma kuweza kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais ya mchana wa jana iliyokuwa inasema kwamba atatoa majibu baada ya miezi 6. Hivyo bila shaka najua kwamba ni wewe ndio ulikuwa umemtuma ile kazi. ACP Bakari wasiwasi wake haukuwa mkubwa sana kwa sababu alihisi huenda mtu huyo ndiye ambaye alikuwa amemtuma Jason kumpa zile karatasi akabandike. Ulisoma kilichoandikwa ndani yake? Hapana. Maana nilinunua tu mavazi meusi na maski, nikatafuta bodaboda ambaye nimezunguka naye kutafuta vijana wenye njaa kali, wapo wengi sana ise. Nikawa nawapa hizo kazi na ujira wao. Nimemaliza hiyo kazi, ilikuwa ni saa 10 za usiku. Nikaenda kulala, hivyo sikupata hata nafasi ya kuweza kusoma kilichoandikwa. Nilipiga tu kopi nyingi sana yani. Kwa nini hukusoma? Nilijua ni kazi ya kipolisi, hivyo sikuwa na shaka nayo kabisa. Mzee huyo baada ya kusikia hiyo kauli ya kijana wake alichukua ripoti kwenye meza yake na kuwasha runinga kubwa ambayo ilikuwa mbele ya macho yao. Hapo ndipo ASP akajilaumu kuchukulia poa hilo jambo. Kila chombo cha habari kilikuwa kinazungumzia kuhusu ya barua ambayo ilikuwa imeambatanishwa pembeni na ilikuwa inasomeka hivi: kutoka kwa raia mwema. Kwenu Watanzania wote, na wasalimieni kwa jina la nchi yangu pendwa ambayo kila mtu na uhakika kabisa kwamba anaijua vizuri sana kwa sababu ni nchi ya kipekee sana. Ila kwenye hii nchi wametokea watu wachache sana ambao wameamua kujimilikisha hii nchi na kuigeuza kuwa ya kwao. Wanafanya kila wanalolitaka na muda wanaokuwa wanahitaji wao bila hata kujua kwamba hii nchi ina misingi yake na sheria zake. Kufuatia kilichotokea mauaji ya mheshimiwa wangu rais wa nchi ya Tanzania, mauaji ya kikatili sana Jaji Mkuu Makivera Jafari na familia yake yote, mkeo mjamzito na mwanae ambaye amemwacha mdogo wake akiwa mkiwa, pamoja na tukio la kutekwa kwa mwanasheria ambaye ni kipenzi cha wengi Yasinta Kobe. Basi natangaza hadharani kwamba natoa muda wa husika wa hili jambo kujitokeza hadharani. Na hapa miezi 6 inawatosha sana. Inatakiwa wao wamejitokeza mbele ya vyombo vya habari na kuja kukiri makosa yao pamoja na kuomba msamaha kwa jamii na Watanzania wote, ikiwemo familia ambazo wameziletea matatizo makubwa sana ya kuwaondoa ndugu zao. Kama watajitokeza na Watanzania wakawasamehe kwa moyo wote, basi nami nitawasamehe na wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania. Ila kama wakikaidi, basi siku ya kwanza baada ya miezi 6 kupita kuanzia leo, nitaanza kuwapa adhabu mimi mwenyewe mmoja mmoja kati ya hao watu, na kwa huo muda sitakuwa na muda mwingine wote wa nyongeza wa kuweza kuwasamehe. Mwanasheria Yasinta Kobe nitamrudisha kwake siku ya Jumatano saa 7 kamili mchana, ikiwa ni siku 2 tu kuanzia hii leo. Asante, naipenda sana nchi yangu Tanzania. Huo ndio ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwenye hizo karatasi. ASP alijiona ni moja kati ya watu wazembe sana kwa hii kutokea. Yaani alikuwa anasambaza yeye mwenyewe na bado hakujua ni kitu gani ambacho kimeandikwa humo ndani. Mimi sina mamlaka ya kuweza kumtuma huyo mtu eneo lolote lile, wala sina hiyo nguvu ya kuweza kumpangia cha kufanya. Anafanya anachojisikia yeye mwenyewe. Labda rais pekee ndiye mtu ambaye anaweza kuweza kuongea naye vizuri, ila sisi wengine anaongea na sisi kawaida sana, na tunaweza kumshauri tu na sio kuanza kumpa amri. Hayo maneno yalimshtua sana SP kutoka kwenye mawazo mazito ambayo yalikuwa yapo kwenye kichwa chake. Mkuu, unajua bado sikuelewa unachokuwa nakisema hapa. Naona kabisa kama vile utakuwa umechanganyikiwa sio bure. Kumbuka siku ile kule Mbagala ulinipa kazi ya kuweza kusafisha ile miili kwa kusema kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa ameua na hakuna sheria yoyote ambayo ilitumika kuweza kumkamata wala kuweka wazi huo ujinga leo kama ufanya. Leo tena nimefanya kazi nikijua kwamba ni amri yako wewe, kumbe ni yule kijana tu kwa akili zake ndiye ambaye alikuja kwangu na kunituma kama mtoto wake mimi. Nitamtafuta na nitamfanya kitu kibaya sana. Maneno yake akamfanya IGP amimine maji kwenye kikombe na kumpatia ili apunguze pressure kwanza, maana aliona kijana huyo anaropoka tu kitu ambacho hata havijui. Alivyokuja kwako jana, hakuna kauli yoyote yenye utata ambayo alikuachia. SP aliacha kunywa hayo maji baada ya kuona mkubwa wake amekuwa serious sana. Alijaribu kuweza kukumbuka kwa umakini sana. Yes, aliniambia kama nikibandika hizi karatasi tutakutana baada ya miezi 6.
Lakini kama nisipobandika basi leo tungekutana kwangu. Alijibu akiwa anauaga kabisa kwamba kumbukumbu zake hazimdanganyi kabisa. Sasa kwa nini hayo maswali hukumuuliza yeye mwenyewe? Unaanza kulalamika hapa. Kwa sababu nilijua kwamba huenda ni amri yako wewe. Ulishindwa kunipigia simu ili kupata uhakika kama ni mimi. Kwa hiyo akija mtu hapa akakwambia kwamba fanya mauaji, bosi wako kanituma, utafanya na baadaye uanze kunilaumu mimi. Hivyo ndivyo ulivyofundishwa kufanya kazi. Maneno yalimgusa ni kweli kabisa. Alifanya uzembe mkubwa sana kuruhusu kitu hicho kitokee. Alikaa kimya kwa sababu aliambiwa ukweli. Unataka kumjua yule ni nani? IGP aliongea kwa sauti nzito ambayo ilianza kumtisha hata SP Bakari Zalimo. Yule ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. What? Ya huyo ndiye ambaye anahakikisha usalama wa ile taifa. SP alikaa chini, yani kiufupi alichoka sana. Yule alikuwa ni kama kijana mwenzake. Mara ya kwanza alihisi IGP alikuwa anampendelea kwa sababu alikuwa ni mdogo wa jaji mkuu, lakini haikuwa kweli. Kilichokuwa kinafanya mpaka wanamheshimu namna ile kilikuwa ni cheo chake kikubwa sana ambacho kilikuwa kipo kwenye vifua vya watu wachache sana. Mkuu, yule bwana mdogo ndiye ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa taifa ili kweli? Ndio huyo huyo. Mpaka kaja kwako na kukupa kazi, jua kabisa kwamba ameamua kukuamini sana tena sana, kwa sababu waga ajitokeze kirahisi sana namna hiyo kwa mtu yoyote yule. Na kama siku ukitokea ukavunja huo uaminifu wako kwake, basi ndio itakuwa ni habari yako ya mwisho kabisa kuendelea kuwa hai kwenye uso wa hii dunia. SP alinyanyuka na kujilazimisha na kwenda kukaa kwenye kiti. Alikuwa na maswali mengi sana mpaka alihisi kama kichwa chake kinamuuma sana. Bosi wake alijua hilo. IGP alisogea mpaka kwenye kabati, akatoa vidonge na maji akampatia kijana wake huyo ili atulize kichwa chake, maana alikuwa anaambiwa mambo ya kikubwa mno. Kwa nini umeniweka wazi jambo hili ambalo linaonekana kuwa ni hatari na la siri kubwa sana namna hii? Yeye ndio aliyetaka mimi nikwambie wewe ukweli. Alitakaje kuniambia ukweli na vipi kama nitatoboa siri kwa watu? Utakujifupishia maisha yako wewe mwenyewe. Nimekupa hizi taarifa kwa sababu wewe ni kijana wangu ambaye nakujua na nakuamini sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye hii nchi, lakini wewe hapo huwezi kabisa kuelewa mpaka siku ambayo baadhi ya watu wataamua kuyaweka hadharani. Yule ni mwanadamu kama wewe kimuonekano tu. Ila kuna muda hata mimi huwaga namuogopa sana. Japo mimi ndiye pekee mtu ambaye anamsikiliza sana ukimtoa rais, ila havumiliki. Yani ipo siku utamuona kwenye macho yako ndipo utakapojua na kuja kunielewa kwamba yule ni nani. Nahisi kama nimechanganyikiwa, maana nilikuwa namchukulia poa sana yule jamaa. Sikuwahi kabisa eti kufikiria kwamba anaweza kuwa ni mtu wa hatari kama unavyokuwa unasema wewe. Naweza kujua tafadhali hata historia ya maisha yake labda japo kwa ufupi tu, na kwa nini mtu huyo ni wasiri sana na anaishi nje ya nchi alafu muda huo huo ndiye mkurugenzi wa usalama wa taifa? Na ni kwa nini hizi taarifa huwaga zinafichwa sana namna hii? SP akauliza swali ambalo lilimfanya IGP asikitike sana. Nenda kamwambie utapewa kwamba aende mtaani akahakikisha kwamba usalama wa raia, kwa sababu huo ujumbe unaweza ukafanya watu wakaanza kuandamana mitaani huko, mwisho wa siku ikaanza kuleta taharuki kubwa sana ambayo inaweza kutufanya tukawa tuko sehemu mbaya. Hizo taarifa ambazo wewe unazihitaji hata mimi mwenyewe sizijui. Kama una shida ya kuzijua sana, basi subiri akirudi huko alikoenda utamuuliza mwenyewe, au kama akiwa na kazi na wewe basi atakutafuta yeye. Ila kama akirudi huko nchi itakuwa kwenye hali ya kutisha sana. Namjua vizuri sana yule kichaa. Nakupa likizo ya wiki moja, kapumzika na familia yako. SP alishangazwa sana maamuzi ya bosi wake. Hakumjibu swali lake, na kingine alimpa likizo ya ghafla sana. Basi hakuwa na namna. Alitoka humo ndani kinyonge sana, akiwa amejishika kiunoni, haamini alichokuwa anaambiwa na kukishuhudia kwa macho yake. Alitoka mpaka nje ambako alimpa msaidizi wake huyo majukumu yote na kumwambia kwamba alitakiwa kusimama kwenye nafasi yake, kwani wiki nzima asingeweza kuonekanika ndani ya hilo eneo. Aliondoka na kupanda pikipiki yake ambayo ndio alikuwa amekuja nayo siku hiyo, akiwa na mawazo mengi sana. Hakuwa na uelewa ulimwengu vizuri. Alikuwa kila akipita njiani anaangalia sana watu. Hakutaka kabisa kuendelea kuamini wanadamu tena kwenye maisha yake. Unaweza kumuona mtu wa kawaida sana kwenye macho yako, ila nyuma yake ana mambo mengi sana ya kutisha, na huo ndio ulimwengu ambao alikuwa amefunguliwa kwenye macho yake. The 15 Greatest Walls, yani kuta kuu 15. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa na kuta maarufu sana 15. Haikuwa Ulaya wala haikuwa Marekani.
wala bara jingine lolote, bali ni ndani ya nchi ya Tanzania. Kilomita 10 kutoka ilipo Kibaha maili 1 ndipo zilipokuwa zinapatikana hizo kuta 15 ambazo jina hilo lilitambuliwa kwa watu wachache sana. Juu ya kuta za kuingilia ndani ya hizo kuta 15 paliandikwa The 15 Flowers Producers. Watu wengi kama sio wote ndani ya Kibaha walikuwa wanajua kwamba ndani ya hilo eneo kilichokuwa kinazalishwa ilikuwa ni unga wa chakula, na hata kama ungemuuliza raia yoyote yule ambaye alikuwa anatokea ndani ya hilo eneo, basi angekujibu hivyo kwa kuwa ana uhakika wa asilimia zaidi ya 100. Ni moja kati ya viwanda kama ilivyojulikana kwa watu, lakini ambacho kilikuwa na msaada mkubwa sana kwa jamii, hususani kwa wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kumudu milo yao. Wengi wao walipata msaada mkubwa sana kutoka ndani ya hicho kiwanda. Kila siku zilikuwa zinatoka tani za unga za kutosha ndani ya kiwanda hicho ambazo zilisaidia sana kuweza kukuza uchumi wa nchi, kwani walikuwa wanauza sana na hata kutoa sana msaada kwa wananchi wa Kibaha, lakini pamoja na maeneo mengine mengi sana ya Tanzania. Lakini ulikuwa ukiingia ndani kabisa ya kiwanda hicho kama kilivyokuwa kinasemekana kwa ndani sana, ndiko kulikuwa kumeandikwa ule uhalisia wa hilo eneo, the 15 Greatest Walls, ikiwa na maana kwamba kuta kuu 15. Kilichosaidia sana kuweza kulinda hiyo siri ilikuwa ni ufanyaji wa kazi wa eneo hilo. Hakuna mtu wala gari kutoka kwenye kampuni zingine ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kuingia ndani ya kiwanda hicho. Kila kitu walikuwa wanakamilisha kwa kutumia gari zao wenyewe, hivyo kuwafanya kufanya mambo yao kwa siri kubwa sana. Ndani ya hizo kuta kulikuwa na jela moja kubwa sana na la kutisha mno. Jela hiyo haikuwa kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanaiba kuku au kufumaniwa na wake za watu. Jela hiyo ilikuwa ipo maalum kwa ajili ya kuwahifadhi watu ambao walikuwa na matukio ya kutishia usalama wa nchi. Kulikuwa na magaidi wa kutosha ambao walikuwa wamekamatwa kutoka kwenye makundi mbalimbali ambayo yalijaribu kuvamia nchi ya Tanzania kama vile Al-Shabaab, M23, Boko Haramu na mengine mengi. Lakini pia huko walikuwa wamehifadhiwa wale wanaume ambao walikuwa wakifanya kazi za mauaji, huwa wanaitwa professional killers, pamoja na ubakaji. Huko ndiko kulikuwa makazi yao. Mwanaume ambaye angepelekwa huko akiwa mnyonge, basi ni wazi angeenda kuwa mke wa watu. Hivyo walikuwa wanakutana wazee wa kazi watupu na wale ambao walikuwa wametenda makosa ambayo hakukuwa na namna zaidi ya kusubiri kuuawa tu na akunyongwa, nao pia walihifadhiwa ndani ya eneo hilo. Kuta hizo ziliitwa the 15 Great Walls, kwa maana zilijengwa kuta jumla 15 mpaka kufika ndani kabisa ya hiyo jela. Huko ndani kabisa ndiko ambako kulikuwa na makazi ya bwana jela pamoja na maofisa ambao walikuwa na vyeo vikubwa sana. Kuwafikia mahala ambako walikuwepo, ilitakiwa kuweza kuvuka kuta zote 15 ndipo ungefanikiwa kuongea na bwana jela. Ni eneo ambalo lilikuwa na ulinzi mkali sana. Hakuna hata sisimizi ambaye angelikatiza bila kuonekana kwamba amepita ndani ya hilo eneo. Jela hiyo haikuwa imejengwa na serikali ya nchi ya Tanzania, ilikuwa imejengwa na serikali ya nchi ya Marekani, na wao ndio ambao walikuwa wanaiongoza hiyo jela. Lengo la kuijenga ndani ya nchi ya Tanzania ni baada ya serikali ya Tanzania kuomba msaada wa kusaidiwa kuweza kupata gereza ambalo lingetumika kuwahifadhi watu hatari kama hao, kwani mara kadhaa serikali imewahi kujaribu kuwafunga baadhi ya watu kama hao, wakaishia kutoroshwa na wenzao, huku wakisababisha vifo kwa maaskari wengi sana na kuleta hasara kubwa ya kubomoa miundombinu ambayo iliingiza serikali kwenye gharama kubwa sana kupita kiasi. Kwa msaada ambao serikali ilikuwa imeomba kutimiziwa na serikali ya nchi ya Marekani ikakubali, lakini kwa kutoa masharti mawili. Hilo jengo litajengwa ila kwa siri sana. Hakuna Mtanzania ambaye atatakiwa kuweza kulijua zaidi ya viongozi wa juu zaidi wa serikali ambao watakuwa na umuhimu wa kuweza kulijua jengo hilo. Jengo hilo litasimamiwa na serikali ya Marekani, japo wataingia ubia wa kushirikiana kwenye kutokomeza suala la uhalifu, kiasi kwamba kama atatakiwa kuhifadhiwa huko, basi serikali zote mbili zitakuwa zinaruhusiwa kufanya hilo jambo kwa mawasiliano ya karibu kabisa na usimamizi wote, na namna ya kuendesha jela hiyo serikali ya Marekani ndio ambayo itashughulikia kwa kila kitu.
Hali hiyo ilipelekea sehemu hiyo kuwa na Wamarekani wengi sana kama wafanyakazi ndani ya hiyo jela, na Watanzania walikuwa ni wachache sana ambao walikuwa wanaajiliwa humo ndani kwa nafasi maalumu tu ambazo watu hao wangetaka iwe hivyo. Hivyo hata kiwanda kujulikana kuwa kama cha Wamarekani na hata biashara ya unga wao ndio ambao walikuwa wanaisimamia, na wananchi walijua kwamba hao wanalipa kodi serikalini, lakini haikuwa hivyo. Lengo halikuwa kiwanda, lengo lilikuwa ni kujenga gereza hilo la siri ambalo lilifanikishwa kwa 100% na mpango ukaenda kama vile ulivyokuwa umepangwa, na humo ndani walikuwa wamehifadhiwa watu wa shoka kweli kweli, japo hakuna mwananchi ambaye alikuwa na hizo taarifa. Je, ni kweli hakukuwa na sababu nyingine ya kuanzisha gereza hilo zaidi tu ya hiyo? Ngoja tuangalie. Ndani ya moja ya vyumba vya jela hiyo ambacho kilikuwa na kila kitu ndani yake, ungeona iko chumba ungekataa kabisa mtu anapokuambia kwamba hiyo ilikuwa ni jela. Alionekana mwanaume mmoja ambaye alikuwa na weusi wa Kimarekani ambao ulikuwa umekolea sana, kuonyesha kwamba muda mrefu alikuwa ameutumia huko. Alikuwa amevaa suruali moja ambayo ilikuwa inavutika kwenye mwili wake. Alikuwa ameinama chini kwa saa nzima akiwa anapiga push-ups kwa kasi ya ajabu sana, huku akiwa kifua wazi. Kwenye mgongo wake alikuwa na tattoo ambayo ilikuwa na picha ya mwanaume mmoja ambaye ameacha historia kubwa sana kwenye ulimwengu. Kila siku anaimbwa na kuogopwa sana mpaka leo. Jina lake mwanaume ambaye alikuwa kwenye mwili wake alikuwa anaitwa Pedro Alonso Lopez. Alipata kuzaliwa miaka ya 1978, ambaye kuna watu walimpatia jina la utani kama The Monster of the Andes. Historia yake inadai kwamba ni Mkolombia wa kuzaliwa. Kitu kilichompa sana umaarufu mwanaume huyo ni uuaji wa mfululizo, waweza kumuita serial killer kwa kesi za mauaji, na sio chini ya watu 300 ambao aliwahi kuwaua huko nchini Colombia, Peru na Ecuador. Maisha yake yalikuwa na utata mkubwa sana kwa sababu tangu akiwa mtoto alikuwa ni mbakaji mkubwa sana, na wahanga wakubwa sana kwa walikuwa ni wanawake, mabinti pamoja na wasichana wadogo ambao alikuwa akiwabaka na kuwaua. Kwa mara ya mwisho mwanaume huyo alionekanika mwaka 2002, lakini mpaka sasa hivi kimebaki ni kitendawili kikubwa sana duniani. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba huyo jamaa yuko wapi. Ni kama vile alipotea kwenye uso wa ulimwengu. Huyo Pedro Lopez ndiye mwanaume ambaye tattoo yake ilikuwa imekaa kwenye mgongo wa huyo mwanaume ambaye alikuwa yuko ndani ya iko chumba akiwa anapiga push up kwa saa nzima bila kupumzika. Halafu juu yake akiwa ameandika my role model, akiwa na maana kwamba huyo mtu ndiye ambaye alikuwa ni mfano wake wa kuiga kwenye maisha yake. Kichwa chake kilikuwa kinang'aa sana kwa upala na kilionekanika vyema baada ya yeye kusimama. Mwili ulikuwa umempasuka sana kwa mazoezi makali kiasi kwamba unaweza ukahisi kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaugawa mafungu mafungu. Baada ya kusimama, alisogea ukutani akaanza kupiga na ngumi zake ukutani kwa hasira sana. Kuna vitu vilikuwa vinajirudia kwenye kichwa chake, vilikuwa vinamchanganya mno. Kuna picha zilikuwa zinakuja na kutoweka, zilimfanya aanze kupiga sana makelele kwa nguvu. Akaanza kuzidisha kupiga ukuta huu ambao alipiga ngumi moja mpaka sehemu hiyo ikabonyea kidogo. Mkono wake mmoja ulikuwa unavuja damu, lakini hata kujali. Akaelekea sehemu ya bafuni ambako kulikuwa kuna bomba la maji mbele ya kioo kikubwa, akajitazama sana kwenye hicho kioo. Akiwa hapo alihisi kuna mtu alikuwa ameingia ndani ya chumba chake. Mnasemaje? Aliongea kwa sauti ambayo ilikuwa imeshiba sana, ikiwa inaonekanika kabisa kwamba alikuwa ameathiriwa na ile rafudhi ya Kimarekani. Alitamka hivyo baada ya kutoka na kuwakuta moja kati ya wanaume ambao walikuwa wamevaa magwanda ya Kimarekani ambayo yalikuwa yana nyota kwenye mabega yao. Mkuu amekuja kukuona. Sawa, mwambie anakuja sasa hivi. Alitafuta t-shirt ya jeshi haraka sana na kuiweka kwenye mwili wake, akiwa anaonekanika kwamba alikuwa anamheshimu sana huyo mtu ambaye alikuwa amefika hapo, alikuwa ametambulishwa kama mkuu wake. Alitembea haraka haraka sana kuwahi hiyo sehemu. Alipandisha juu kama gorofani hivi, akapanda lifti mpaka floor ya 3. Alitoka na kunyosha moja kwa moja kwenye mlango ambao nje yake ulikuwa na watu watano nje wakiwa wanaulinda. Alikaguliwa hapo na kuruhusiwa kuweza kuingia moja kwa moja ndani.
Tamka huku akiwa anatoa salamu ya heshima kwa mtu huyo ambaye alikuwa amempa mgongo akiangalia upande wa pili. Unaendeleaje? Ilikuwa ni sauti ya mtu akiwa bado hajageuka kabisa. Mimi niko vizuri kabisa mkuu. Baada ya kutamka hivyo, mtu huyo ambaye alikuwa hapo ndani aligeuka akiwa anaangaliana na huyo mwanaume ambaye bila shaka alikuwa ni mdogo kwake kicheo na kazi. Kitu cha ajabu sana na cha kushangaza, mwanaume ambaye alikuwa amefika humo ndani alikuwa ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wanamfahamu ndani ya jiji la Dar es Salaam, na sio hapo tu bali Tanzania nzima, kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu sana kutokana na huduma ambayo yeye alikuwa akiitoa ndani ya nchi ya Tanzania. John Mwituka, mchungaji wa kanisa la With God Yes We Can, ndiye mtu ambaye alikuwa amefika humo ndani huku wao wakimuita kama bosi wao, na ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi ndani ya hilo eneo la hilo gereza, au waweza kukiita kiwanda cha unga kama wengi nje walivyokuwa wanakijua. Huyu ndiye mtu ambaye Mona Lisa alikuwa anamuita baba, na alikuwa amekuja ndani ya nchi ya Tanzania. Sehemu ya kufikia ilionekanika ni kwa huyo huyo mtu ambaye alikuwa ni mchungaji maarufu sana, na Mona Lisa alikuwa ni CIA agent. Je, kulikuwa kuna uhusiano gani kati ya hawa watu? Tangu fanya hilo tukio alijiona kabisa, lakini kwa bahati iliyokuwa na mbaya zaidi, hilo tukio hukulifanya wewe, kuna mtu mwingine ambaye ndiye alikuwa ni mhusika mkuu wa hilo jambo. Hiyo kauli ya John Mwituka haikumshtua sana mwanamume huyo, ni kama alikuwa na taarifa nayo na alikuwa anaijua moja kwa moja bila hata shaka kabisa. Ndio naelewa hilo mkuu, maana wakati nilikuwa narusha risasi yangu haikumpata kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye aliwahi na alionekanika kwamba alikuwa yupo karibu zaidi yangu mimi. Maana wakati risasi yangu ikiwa inakaribia kuweza kumpata, alikuwa tayari ameshapigwa na mtu mwingine, hivyo risasi yangu ilienda kugota kwenye kioo cha gari. Alijibu akiwa amesimama kikamavu sana. Na hicho ndicho kilichonileta hapa. Hilo sio muhimu kivile sana, ila kitu ambacho kimenishangaza mimi ni kivipi mtu mwingine alijua kama wewe utakuwa uko pale. Hilo swali likamshtua sana mwanaume huyo. Sijakuelewa bosi, mtu mwingine nani huyo? Kila siku waga nakusihi sana, unahakikisha unaingia kwenye mitandao hata mara moja moja. Wakati wewe unalitenda lile tukio, kuna mtu ambaye alikuwa anakurekodi moja kwa moja. What? Yes. Ndio hivyo. Inawezekanaje? Sasa hilo ndilo jambo la muhimu sana ambalo mimi na wewe nataka tulizungumze hapa muda huu. Na ndio sababu ambayo imenitoa kwenye majukumu yangu mengine na kunileta hapa, kwa sababu kazi yako ilifanywa kizembe sana, kitu ambacho kinaweza kutuchafulia sana jina kama hili jambo likifika mbali. Ila mwenye hiyo video mmoja yupo kwenye mkono wangu, ni mwanasheria. Sasa sijui kama ni yeye tu au walikuwa hapo wengine wenye hii video. Alikuwa anatamka maneno hayo kwa mpangilio sahihi kabisa kuonyesha kwamba hilo jambo alikuwa na uhakika nalo moja kwa moja. Sawa. Upande mwingine, baada ya Mona Lisa kuondoka sehemu ambayo yeye alitoka akiwa na maswali mengi sana, kwa sababu mara ya kwanza alijua kwamba ni nyumbani kwa Profesa Michael. Kumbuka hizi ni kumbukumbu za kule nchini Marekani. Lakini baada ya kufika hapo alikutana na mzee ambaye alimwambia kwamba yeye alikuwa anaitwa Dr. Morgan. Profesa Michael mwenyewe alibaki ndani ametulia tu akipata kahawa safi kabisa baada ya kutoka kwenye mashine ambayo ilimfanya ile sura yake ya kuchonga iweze kumtoka na kubadilisha na kumrudisha kwenye uhalisia wake. Akiwa hapo, kijana wake alikuja akiwa amevaa suti safi sana. Haujamuumiza sana yule binti? Hapana boss. Nimemgusa kidogo, tunaona bado mifupa yake ni milaini mno. Kama ningeweza kumpiga pigo baya, ningeweza kumuua, nadhani ni imara sana, ila hataki kabisa kukutana na mikono kama hii. Ni bora sidhani kabisa kama kiongozi wako angekuelewa kama ungeweza kumuua, maana waga simuelewi kabisa kama anampenda yule mwanamke au ampendi, kama ambavyo waga anasisitiza kwamba ni mambo ya kazi tu ambayo amemfanya awe naye karibu sana. Dr. Michael aliongea akiwa anasimama na kujinyoosha na kuiweka vizuri miwani yake. Namjua yule, huenda angenifanya kitu kibaya sana, na ndio maana nilichukua tahadhari mapema. Yule hataki kupiga na ule mkono wake wa kulia kwa sababu kuna mawili, hiyo sehemu ambayo atakupiga huenda inaweza kuoza au ukafa kama akiamua kutumia uwezo wake wote. Ana nguvu za ajabu sana ambazo hata mimi waga namshangaa sana, lakini Yote haya aliyataka kaka yake, japo nina imani sana hata kama nikifa leo najua kabisa kwamba nitakuwa nimeiacha nchi kwa watu salama kabisa, japo tumepata pigo kubwa sana la kuweza kumpoteza Mheshimiwa Rais pamoja na Jaji Mkuu. Kwa maelezo yake namna yalivyokuwa moja kwa moja, Profesa Michael alionekanika kwamba ni mtu wa kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna haja ya kurudi nyumbani kwa dharura? Hapana. Hatuwezi kurudi kienyeji sana namna hii. Mimi siku ya kuondoka itakuwa niigize kifo. Mkuu, hivi unajua hatari za hicho kitu tunachokisema? Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuondoka salama ndani ya hii nchi bila kushtukiwa na mtu yeyote yule. Na hili tukio litafanyika miezi mitatu ijayo kuanzia sasa hivi. Hivyo anza kujiandaa, maana kila mtu huwaga anajua kwamba wewe ni mwanaume kabisa wa kumzaa. Nikifa kwa hiyo miezi mitatu, basi baada ya miezi mingine mitatu hata mwenzako pia naye atatakiwa kufa, japo yule kuna hatari kubwa sana ya kufa moja kwa moja, maana anatakiwa kuweza kufanyiwa tukio ambalo mpaka madaktari watathibitisha kabisa kama amekufa kweli, na atakaguliwa sana kwa sababu ni moja kati ya maafisa wakubwa sana ndani ya CIA. Bosi, hapana. Unataka kusema atauawa kweli? Sasa ina muhimu gani wa yeye kuweza kufanyiwa yote hayo, na kama akifa moja kwa moja itakuwaje labda? Kijana huyo alionekanika akipingana sana na hayo mawazo kumuhusu huyo mwenzake ambaye walisema moja kwa moja kwamba alikuwa ni CIA. Unajijua kwamba ni nani? Ndio bosi. Unaweza kunieleza japo kwa uchache tu? Sisi ni wale wauaji wa mfululizo tuliotiwa sumu. Tunaishi kama wafu ambao hatuna maisha kwenye mikono yetu. Kwetu maisha ni bahati nasibu ya kupata na kukosa kwa sekunde yote na muda wote ule. Na ndio maana serikali yetu tunabeba kwenye migongo yetu. Sasa umenielewa? Kauli ya mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wake alikuwa sahihi, japo yeye hakuwa na raha kabisa kwa mpango wa huyo kiongozi ambao alikuwa amekuja nao mezani. Lakini bosi, kwani hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hilo jambo zaidi ya hilo tu? Je, kama angelikuwa ni kiongozi wako ndio yupo hapa, ungeweza kumbishia namna hiyo? Hapana. Sasa yeye ndiye ambaye aliyeamua kwamba iwe hivi, na mimi siwezi kabisa kumpinga wala kumzuia kwa sasa hivi. Maamuzi yenu yote, yeye ndiye ambaye mwenye kauli ya mwisho. Kwa hiyo sina namna ambayo naweza kuweza kusaidia juu ya hilo. Bosi, bado unaweza kuwa na namna nyingine ya kuweza kumshawishi ili jambo ni hatari sana ise. Yule anakusikiliza sana wewe kuliko binadamu yoyote yule. Kwa nini sasa usitumie hiyo nafasi kuweza kumbadili mawazo yake upya? Tukae mezani ili huo mpango tuweke kwenye namna nyingine kuliko hayo maagizo ya kufa mtu atakufa kweli eti. Kwa hiyo unaogopa kufa? Hapana, sijamaanisha hivyo. Sasa shida ni nini? Kumbuka kwenye ile toxic, he is the only ex surviving. Huyo ndiye ambaye kwenye kichwa chake kuna taarifa nyeti sana ambazo tunazihitaji. Yule ndiye ambaye hata kiongozi anamsubiri kwa hamu sana ili akatupatie taarifa zote ambazo amezikusanya kwa miaka yote hii. Sasa akiwekwa kwenye huo mstari kutakuwa hakuna maana yote ile na tutaanza moja tena, wakati kwa sasa hivi ni jambo ambalo tunaenda kuanza kulitenda kwa muda mfupi sana ujao. Aliongea kwa uchungu sana kwa maelezo yake. Huyu alionekanika kwamba ni miongoni mwa wale watu watano ambao walikuwa wanaunda kundi la Five Poison Serial Killers au The Toxic. Na huyo ambaye walikuwa wanamzungumzia kwamba njia ya yeye kutoka salama ilikuwa ni kujulikana kwamba amekufa na madaktari watapima kabisa. Kwa hiyo njia ambayo ingetumika kuweza kumtoa ndani ya taifa hilo kubwa ilikuwa ni 90% za kuondoka na uhai wake, lakini 10 pekee ndio ilikuwa uhakika wa yeye kuweza kuendelea kuwa hai. Huyo ndiye ambaye alikuwa ni mmiliki wa herufi X kwenye hiyo toxic, na ndiye ambaye alikuwa hajawahi kujulikana kwamba ni wapi yupo, anaishije, anafanya shughuli gani. Na kwa maelezo ya IGP alidai kwamba unaweza ukaja kuzipata taarifa za wanne kwenye hilo kundi, ila huyo X ilikuwa ni haiwezekani kabisa kuzipata taarifa zake, hata kama ingekuwa nani. Huyo ndo ulikuwa ni moyo wa hilo kundi hatari sana na hao vijana watano, na ndiye ambaye alikuwa anategemewa zaidi. Siku akizifikisha taarifa ambazo kundi lao limesubiri kwa miaka mingi kidogo sasa, kama ikitokea amekufa hali itakuwaje? Maana yake ni kwamba walikuwa wanaenda kuanza moja tena. Sawa, alifanikiwa kutoka kweli au ilikuwaje? Hayo utajua katika sehemu ya mwisho ya msimu wa kwanza, msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 10. Nitakuwa niko nyuma mic director weni hapa na Fabian Babuya alishanikabidhi faili zima la hii simulizi. Kwa hiyo kilichobaki ni mimi kukujuza tu nini kinachojili katika sehemu inayofuata. Sehemu ya 10 Itakuwepo kwa wanaotumia SMX app hivi punde tutakuwepo hapa ndani, lakini kwa wanaotumia YouTube pia na kukumbusha kwamba msimu wa pili wote pale SMX app upo. Kwa hiyo ni simulizi moja tamu kweli kweli. Jamaa ndo hivyo, anatakiwa atoke ndani ya nchi ya Marekani. Yeye ni Mtanzania lakini ndo kaenda kuwa bonge la CIA huko ndani. Sawa. Alafu anatakiwa atoke na kurudi nyumbani Tanzania. Akienda huko ana taarifa alizokusanya ndani ya CIA, taarifa nyingi nyeti sana ambazo hizo baada ya miezi 6 anatakiwa kuzitumia katika mpango wa yule jamaa kuitwa Jason wa kuwashikisha adabu wote waliohusika na mambo ya kumteketeza rais na jaji mkuu. Basi tukutane kwenye sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Siao.